Labda niwaambie biashara ya Diamond Karanga wakati tunaianza, partner wangu nilimwambia kwamba mimi na mashabiki wengi sana, hakikisha una production ya kutosha. Hakuamini. Unajua watu wanafanya hizi biashara hawaaminigi nguvu yangu, wala shaaminigi wao, wameshajibrand kuonaga wasanii kama hamna kitu. Mwenyezi Mungu kanijalia power kubwa ya support ya watu ambao wananisupport sana, hata mimi nashangaa wakati mwingine. Nikamwambia kama sisi tuna mashabiki wengi, watu wanatuunga mkono wengi, wanatupenda wengi, kwa hiyo bidhaa itatakwa sana, hakikisha una production ya kutosha. Akasema sawa, haina shida. Yeye mwenyewe akaweka production kiwango ambacho alichokuwa nakiona nayo, ambacho kipekee tulikuwa tunafanya box 4,000 kwa siku. Tulipotangaza Diamond Karanga, impact ikawa kubwa, mauzo yakawa makubwa, ikawa zinaisha. Sasa zinavyoisha, ikawa demand inatuzidi sisi kwenye production. Yaani demand ni kubwa kuliko production. Alafu nakuta mara sukari haipatikani, mara nini. Kwa sasa watu wakiwa wanataka bidhaa ipatikane, mtu anaenda anaenda, kuna time anafika na susa. Yaani hilo ndio lililotokea, watu hawajui. Ilikufa kwa sababu ya demand yake.
Umesikia wote vizuri Diamond Platnumz. Kitu ambacho tunajifunza hapo kwa Diamond ni kitu ambacho tumekuwa tukiongelea mara kwa mara. Nimekuwa nikiwaambia wa client wangu na watu ambao wanafanya mentorship kwangu na watu ambao tumefanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine na watu wanaokuja kwa ajili ya consultation ni kwamba ili waje kununua kitu chako unataka kujifanya, oh, mimi sitaki kuuza sana, sitaki au nafanya tu biashara, nafanya tu itakavyokuwa. Kama ni itakavyokuwa ndio iwe. Acha amua kupoteza muda wako. Ukiamua kufanya biashara, ukiamua kuingia kwenye investment yoyote, ingia kwa miguu yako yote miwili bila kuanza kuwaza tunaangalia itakavyokuwa. Hakuna kitakavyokuwa, ingia miguu yako miwili, itakuwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unavyoamua kuanza kufanya huduma, hakikisha unaweza kukidhi mahitaji ya wateja wako. Hizi ni mbinu na ni strategy kamili kwa any startup company au kwa any startup business. Ukiwa unaanza biashara yako, hivi ni vitu viwili vya kuamua kabisa. So kwa ajili ya kupata hints kama hizi, tarehe 26 mwezi huu wa 4 andaa event yetu ya Positive Mind Community ambayo tutaifanya Makumbusho Dar es Salaam kwenye venue inaitwa Green Acres House. Pale tutajifunza kwa kina how to start our businesses, how to register our companies, how to start our companies. Comment neno ticket au tuma neno tickets kwenda WhatsApp namba zinazoonekana hapa kwa ajili ya kupata tiketi yako.